Ni maadhimisho ya siku ya magonjwa adimu duniani, Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Hassan Suluhu alikuwa ni mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ambayo yamefanyika jijini Dar es Salaam. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yaliwafurahisha wengi ama kuwashangaza ni pale makamu wa rais alivyoweza kuwataja baadhi ya wanamuziki wakubwa duniani na mastaa wengine mbalimbali. Sasa Mama Samia aliwataja wanamuziki hao akiwa na lengo la kuonyesha jamii ya kwamba kuna matatizo ya magonjwa adimu ambayo yanawakumba watu wakubwa duniani, lakini pia yapo kila kona ya dunia, si Tanzania tu pekee, ambapo kuna watu ambao wanasumbuliwa na matatizo adimu.
Angelina Jolie, Kim Kardashian na uzuri wake wote ule na bodi la kutengeneza, lakini pamoja na Venus Williams mcheza tennis maarufu. Hawa wote kila mtu ana lake. Sasa hapa tunatofautiana. Kwa Ulaya kwa sababu wameendelea sana, vipimo vyao ni vikubwa sana. Pengine wakija wakitupima tuliomo kwenye holi hapa nusu tutambua tuna rare disease. Sasa wao kila mmoja kapewa lake, huyu ana psoriasis sijui, huyu ana lupus, huyu sijui ana Lyme disease, huyu sijui ana nini, kila mtu ana lake. Kwa sababu wenzetu wanacheki wa afya zao kila siku na nini na nini, wanajulikana hivyo. Lakini aka wapo vizuri, wanaendelea na maisha yao. Kwa nasi kwetu tukiwajengea uwezo wataendelea na maisha yao. Wakina Gertrude hawa wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo hawa sasa ndio waliobeba hili jambo na kulipigia debe ili wengine wanani. Sasa mimi niseme tuendelee na utafiti wa maradhi haya, lakini tunapoendelea na utafiti, takwimu tutakazozitoa au hali tutakayoieleza ya utafiti isishitushe, isilete hofu kwa watu. Tujue tu kwamba ni jambo la kawaida. Hata hawa niliowataja wanayo, na ndio leo kila mtandao, leo kavaa nini Kim Kardashian, katoa nini, sijui nani Bieber, sijui kaimba nini leo. Lakini kumbe they are suffering the same way ambayo wakina hapa wanasafa. Lakini seme jingine, ukimsikiliza Mama Jamudi, story ile yote aliyoinarrate, unamuona Mungu yuko hapo katikati, katanda hapo katikati. Mama Jamudi stayed for 3 years, hana mtoto. Pengine maskini alisali, sijui nisimsingizie, lakini Mungu kampa mtoto ambaye atamfungua Mama Jamudi kujua mambo haya kwa upana zaidi, na babake kwa upana zaidi. Lakini pengine ni mtihani ambao Mungu anakupa na kutizama, utanishukuru, utanikufuru. Alhamdulillah, familia imeshukuru. Wanatunza vizuri sana mtoto, vizuri sana mtoto wanamtunza. Na mmemsikia anavyopigana hapa, baba na mama wanavyopambana mtoto wao aishi, na inshallah Mungu atampa umri wake. Kwa hiyo tunapopata watoto hawa, wazazi wenzangu, tusijinyonge. Mama Jamudi amesema lipi la kukauka nikakonda, kila mtu akajua na shida, lipi? Yule pale, yule pale. Ukimtupia jicho baya, Baba Jamudi atapigana humu ndani, lakini na baba yuko strong. Kwa mengine ni mitihani tu tunapewa, Mungu anatutizama, utakufuru, utashukuru. Letu sisi ni matunzo. Kwa serikali tunaahidi matunzo. Niwaombe wazazi wenzangu, nanyi jitahidini kutunza watoto na tuwapende pia. Nafahamu ndugu zangu changamoto ni nyingi, lakini kama nilivyosema, serikali tumezibeba na tutakwenda kuzifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunapunguza. Hatutakuwa uwezo, labda hatutakuwa na uwezo wa kuondosha zote, lakini tutapunguza jinsi hali itakavyokuwa inaruhusu. Tumetoka mbali kwenye sekta ya afya. Yamesemwa hapa, tulikuwa kila kitu ni India, kila kitu ni India. Leo mambo mengi ni Tanzania, mengi ni Tanzania.
Dr. Janabi hakujua kwamba atakuwa bingwa wa kupasua mioyo ya watu na ataipasulia Tanzania.